Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo inshallah tunaanza sura mpya baada ya kumaliza Suratul Jin bitawfiqi Mwenyezi Mungu, baada ya kutupa tawfiki wa kuweza kumaliza, Mwenyezi Mungu tunamwomba inshallah atufungulie tupate kujua maana ya hizi aya ya sura mpya hii tunaianza leo, Suratul Muzammil, alafu inafuatia na Suratul Mudaththir. Wacha tutizame sura hii, Suratul Muzammil, ambayo ni sura imeteremka Maka na aya zake ni 21. Aya zake 20, 20, 20. Aya 1 mpaka 19 ni sura aya ndogo ndogo. Ikija aya 20 ndio inakuwa aya refu kidogo. Aya hii ni sura Muzammil imejitenga baina kushuka kwa Maka na hii aya ya mwisho kama alqauli rajih, kauli yenye uzito, imeshuka Madina. Aya ya mwisho imeshuka Madina. Tunajua Qurani sio kwamba Suratul Muzammil yote imeteremka pamoja wakati mmoja, inaweza kuwa sehemu fulani wakati huu na sehemu fulani wakati mwingine. Na Mwenyezi Mungu amemtuma Jibril kumfahamisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati akija akimfundisha kila mwaka katika mwezi wa Ramadhani kumsomesha Qurani yote, alikuwa anamwambia aya hizi ziweke baada ya aya fulani, aya hizi ziweke kabla ya fulani, aya hizi ziweke mwanzo wa sura, aya hizi ziweza kumalizia sura. Amr tawqifi, yani nini? Imepangwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakuta sura fulani aya zote zimeshuka Maka isipokuwa aya za mwisho, isipokuwa aya kadha, isipokuwa aya kadha zimeshuka Madina. Aya zote zimeshuka Madina isipokuwa aya kadha zimeshuka Maka. Hivi ndivyo kwa Qur'ani haijashuka kwa mpangilio unaosoma wewe, bali umeshuka kwa mpangilio kwa mujibu wa hali mbalimbali, situation mbalimbali. Kwa hivyo hii Suratul Muzammil aya zote za mwanzo hizi, na utaona aya hizi ni fupi, alafu ghafla imekuja aya refu, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak, aya ya mwisho 20. Na hii Suratul Muzammil kwa kuwa ni katika sura za mwanzo kabisa kushuka, ilikuwa inajulikana ni sura ya ngapi. Wanasema katika kushuka kwa sura ya mwanzo bila shaka imeshuka Iqra, na hii Iqra inapatana na sura hii kwa sababu mlolongo wa matokeo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanza kwa kushuka kwa Iqra kwa namna gani alivyokuwa katika Ghar Hira, pango la Hira, na huku akaja Jibril akatanda kote juu, akashuka na kumbana, akaambia soma Iqra, ma ana biqari, Iqra ma ana biqari, Iqra ma ana biqari. Alafu akaambia Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Aya tano hizi zimeshuka kwa ni mwanzo kabisa, na baadaye anaondoka na Jibril ametanda, jambo la kumtia hofu. Aliona kama kwamba labda jambo nafsi yake, khafa ala nafsi, kaogopa juu ya nafsi yake. Anajua zamani tena mambo ambayo wanashughulikia majini manini, kwa wasije kuwa jini limenikamata hili akakimbia na hofu kubwa, akarudi zake mbio nyumbani. Alipofika tu kwa bibi Khadija radhiallahu anha, Bibi Khadija anapiga kelele Mtume sallallahu alaihi wasallam, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni, anni khashitu ala nafsi, nimeogopa nafsi yangu. Akamfunika tena kwa mablanketi na maguo mazito mazito, na huku anatetemeka, hofu imemjaa, hofu imemjaa. Tuelezea sababu ya kushuka Surat Muzammil, ikiwa aya mwanzo zilizoshuka aya za Iqra, ikapita muda gani, hadi mwezi, miezi miwili, Allahu aalam, ikashuka sura ya pili. Sura ya pili, je, Muzammil au Mudathir? Fi aqwal, wanasema kwanza Muzammil alafu Mudathir, wanasema Mudathir alafu Muzammil, na hizi sura ziko pamoja. Na baada ya kwanza Iqra, ya pili na ya tatu Muzammil na Mudathir, ya nne imeshuka Surati Al-Qalam.
Na tulielezea tulipokuwa tunaanza kutafsiri Surat Al-Qalam baada ya Tabarak Al-Qalam, Nun wal-qalam ma yasturun, imeshuka ikifuatia sura hizi tatu: Iqra, Muzammil na Mudaththir wal-Qalam. Hizi katika sura za mwanzo kushuka zote katika mwaka mwanzo wa kuanza kwa wahi na mwanzo wa kupewa mtu utume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo unaweza kusema kwamba Muzammil ni makia katika awail sura zilizoshuka, ikiwa ya pili au ya tatu kwa mujibu wa nini, wa riwayat tunavyosema. Na kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aya hizi zaidi imeamrishwa Mwenyezi Mungu, ya ayuhal muzammil, ewe uliojifunika, qum faandhir. Sura nzito sana, sura thaqil, na mambo 20 yametajwa katika sura hii kuonesha uzito wa mambo mbalimbali. 20 fi'l kullu yani kuleta maana thaqil, na uzito huu utapunguzwa kwa utulivu anaopata anapomshukia wahi. Uzito huu utapungua kwa nasaha zinazokuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu, nasaha ilahia. Uzito huu utapungua kutokana na vitendo alivyokalifishwa na Mwenyezi Mungu na kuliwazwa na kupewa maneno ya polepole ya taratibu, kama ilivyokuja ya ayyuhal muzammil, ewe uliojifunika. Unaweza kufikiria mtu anayekupenda, mtu mkubwa mwenye cheo kikubwa, akaja akakupa neno la kukufurahisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia kwa Ali ibn Abi Talib amegombana na mkewe Bibi Fatma, kipenzi chake Mtume, raihanatu qalbi rasul Bibi Fatma, kipenzi chake alisikia amegombana, akaenda akamtafuta, yuko karibu na msikitini, kalala, mgongo wake yote umejaa mchanga. Alipofika atakwenda kumpatanisha Saidina Ali na mkewe. Nikaona mimi nimemkera mke wangu, babake hali gani atakuwa amekasirika au nini? Amekwenda amejitupa kwenye mchanga, kalala, kajitupa kalala. Akaenda Mtume sasa akaambia, qum qum ya Aba Turab, Aba Turab, Abu Turab, baba mchanga. Kauli kama hii ni kauli ya lutfi na una upole ndani yake na rehma ndani yake na utani ndani yake na nini na kuzidisha mapenzi baina msemaji na msikizaji. Hata mtu anapomwambia mtu akaambia mwanawe anakula, wewe mlaji sana wewe mwanangu, anaambia na huko wakati anakula ya akul wanatumia Arabu, wewe mlaji wewe. Maana si kama anamshambulia, lakini nini, ndio kama kuna utani ndani yake na kuna nini mazaha ndani yake na kuna nini utulivu na kuboresha alaka baina ya baba na mtoto au mtu na rafiki yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kamtumia jina, hakuna altaf kama wanasema ulama, hakuna neno lilokuwa zuri na laini na la kupendeza la kumpumbaza kama neno almuzammil walmudaththir, ya ayuha almuzammil. Kwa hivyo hapa tukitazama hii sura inaambia ya almuzammil qum qumil laila, inuka usiku, illa qalila, isipokuwa kidogo ndio lale. Hivi ndio ilikuwa bidayatul wahi. Ilipoanza wahi ilikuwa amri amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ili utekeleze kazi iliyokupa kubwa, ufunguo wake sasa wasiri, ingia usali usiku, ingia usali usiku, qum laila illa qalila. Halafu baadaye akaambia nisfahu, nusu yake. Hatutafsiri sasa hivi, tunaeleza zile aya nini makusudi yake, alafu baadaye tutakamata aya moja moja. Nisfahu au inqus minhu qalila, nusu yake au punguza kutokana na hiyo nusu, chini ya nusu, one third, thuluth, au zid alayhi, au zidisha thuluth mbili ya siku au zaidi ya nusu yani. Halafu pia waratil qur'ana tartila, waratil qur'ana tartila bimaana kwamba nini? Uisome Qur'ani kwa utaratibu na utungo kwa uzuri kabisa, tartila.
Sasa hapa ukiona kwamba hii qiyamu leli hii ni dawa kubwa tunataka kukabidhiwa, ad-da'watu al-muhammadiyya, kuwalingania watu kutahitajia kazi pevu, na kazi pevu hii unaweza kuyayusha kidogo ukalainisha, unaweza kuilainisha kwa qiyamu leli. Hapa unapata siri ya qiyamu leli, sala za usiku namna gani na ndo kwanza wahi unaanza na Mwenyezi Mungu anamkalifisha mtume, na ilikuwa ni fardhi kwake. Kwetu sisi sote ni sunna za qiyamu leli, lakini kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni fardhi kwake kutekeleza, kwa sababu unapata kuchaji yako, chaji ya imani inaingia, shuhnatu min al-imani inaingia kubwa kutokana na qiyamu layl. Wala shay'in yashhinu al-iman mithl salati al-layl, mfano sala ya usiku. Hakuna yenye kuzidisha imani hasa katika nafsi zetu kama sala za usiku. Wallahi, Mwenyezi Mungu amemuhusia Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake wavae silaha za kupambana na yale yatakayokumbana nayo wakati wanalingania watu, na ukaidi na ujeuri na upinzani unaowasubiri. Basi salatu llail ni kama silaha ambayo mtu akivaa inahuisha imani na kumpa mtu subra katika nyoyo zao, na huku akisoma na Qur'ani pia. Taban wamesema hii salati llail ni kama zawadi kutoka peponi. Unapokuwa usiku wewe unafanya ibada, ni wakati wa ibada, kwa sababu mchana ni wakati wa kazi. Akili yako haiwezi kutafaragha na wewe na Mola wako ila kidogo tu. Ukalifishwa sala dhuhuri na asri na nini, kila baada ya kufanya kazi zako mkumbuke kuna Mungu na umwogope na ujichunge nafsi yako katika maisha yako, usidhulumu, usinyang'anye, uwe mwenye haki, mwenye kupenda uadilifu na haki. Kwa hivyo, lakini hasa ule utulivu hasa wa kukaa na kuzungumza na Mola wako pale unapokuwa katika usiku, kwa sababu inna nashiata llaili hiya ashaddu watan wa aqwam qila, ule utulivu wa moyo unaopatikana na mawasiliano baina yako na Mola wako unakuwa mkubwa. Kwa hivyo qiyamu llail ina umuhimu wake sana kwa kila mtu. Na kwa hivyo qiyamu llail, waratil Qur'ana tartila, na usome Qur'ani vizuri. Qur'ani unapoisoma kama unakuisikiliza aya zinazosomwa hasa kwa utulivu na kwa mpangilio, kwa namna iliyokusudiwa kusomwa, tartil murattal, basi wewe mwenyewe unatulia, unaona yale yaliyokusudiwa katika Qur'ani ni mambo mazito sana. Kwa hivyo haya ndio mambo yalikuwa yanamsaidia sana bibi nini, yanamsaidia sana katika nini, katika kazi yake ya kulingania watu. Anasema Bibi Aisha kwamba sura hii ilipoteremka aya 19 hizi ikafuatia baada ya mwaka tu. Riwaya Bibi Aisha akasema baada ya mwaka ikashuka hii aya ya mwisho, lakini wengine wakasema kwamba hizi aya zimeshuka na baada ya kupita miaka 10 na kwenda Madina, kushuka na kwenda safari ya Madina, baadaye hapo ndio ikashuka aya ya mwisho. Na kwa nini ina uzito huo kwamba hii aya ya mwisho ni Madina? Kwa sababu ndani yake kwanza, baada ya kuhangaika na mtihani waliopewa kusali usiku muda mrefu, alafu baadaye akaja ndo sasa hivi anapunguziwa kazi. Mambo mengi yamezidi, mambo ya ibada mengi, mapambano ya kidunia mengi na washirikina, ulinganiaji mkubwa wa kuwaita watu katika dini. Haya yote yakichanganyika yanampa mtu machofu, yanampa mtu tabu. Imekuja aya hii ya mwisho kuwapunguzia ule mzigo waliopewa. Inna rabbaka ya'lam, Mola wako anajua kwamba taqumu annaka taqumu adna min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu, unakuwa unasimama thuluthu mbili, nusu yake, chini ya thuluthu mbili, nusu yake na thuluth, wa taifatu min alladhina ma'ak, pamoja na masahaba waliokuwa pamoja nawe. Na kwa hivyo baadaye akaambia faqra'u ma tayassara min alquran, soma kidogo katika Qurani.
Na Mwenyezi Mungu anajua kwamba wako wanakwenda wanadhibuna fil ardh, wanafanya biashara, wanakwenda huku na huku, wanasafiri. Wa akharuna wa maridhu, wagonjwa. Wa akharuna nini, yujahiduna fi sabilillah, na wengineo wanajahid katika fi sabilillah. Faqra'u ma tayassara minhu, basi soma japo kidogo katika hiyo Qur'an, minhu min alquran yani. Na hii dalili kwamba wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah, na wengineo wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Dalili ya mwisho kwamba nini, mapigano kwa njia ya Mwenyezi Mungu, qital fi sabilillah, vita hivi havijaanza Maka, bali mwaka wa pili nafikiri, baada ya kufika mwaka wa pili baada ya kuingia Madina, ikatoka idhini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sasa hivi jiteteni, sasa hivi bebeni silaha. Mwanzo mlikukatazeni miaka yote ya Maka ya dawa, msifanye chochote, lakini sasa mnaonewa sana. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, kama ilivyokuja katika surati al-Hajj, wamepewa idhni wale wanaopigwa vita kila siku na kuonewa wao wapigane. Kwa nini? Kwa sababu wamedhulumiwa sana, biannahum dhulimu. Hii aya katika surati al-Hajj. Idhn ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupigana kumekuja baada ya miaka 13 ya Makka na mwaka wa kwanza Madina na mwaka wa pili baada ya kukusanya idadi kubwa na dola la Kiislamu kuanzishwa katika msikiti na headquarter yao ikawa ndo msikiti hapa uliojengwa, ikawa ndo pahala pa kufanya nini, mikakati yote, mipango yote, mambo ya vita, mambo kila kitu kwa msikitini. Wakaamba sasa hivi mshajifanya mko tayari, leo sasa jiteteni sasa. Wakiwa mtanusuru, intansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kama mtamnusuru Mwenyezi Mungu naye atakunusuruni na atakuthibitisheni nyayo zenu. Mtapigana, pigane na mpiganeni, tafuteni haki zenu, maana mmeonewa sana. Hapo ndo vita mwaka wa pili kaanza vita ya Badr na vinginevyo. Na sura hii taban kwa kuwa imetajwa wengine yujahiduna fi sabilillah, kwa hivyo aya mwisho tunasema kwamba ni aya ambayo iliyoshuka Madina. Na taban tukirejea tena katika kuelezea namna gani wahyi ulipoanza na kushuka Iqra na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuona Jibril katika Ghar Hira na kumbana na kumwambia soma na kumshushia aya za mwanzo hizi. Halafu baadaye akarudi nyumbani, na baada ya kurudi nyumbani na kutetemeka kwake na hofu iliyomjaa, kama riwayat zinavyosema katika hadithi sahihi za Bukhari na Muslim, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi nyumbani, zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Maneno mawili muzammil wa mudathir, moja katika maana ni kufunikwa. Hiyo iliyojifunika, inuka, qum faandhir, inuka sasa, yalla kaanze kazi ya nini, ya dawa. Ishachwa sign contract agreement, yalla kaanze kazi sasa. Kwa hivyo hapa aliporudi nyumbani na kumwambia yule bibi, naogopa, akamnifunikeni, akafunika, atetemeka, akaambia mimi naogopa, si kwa jini limenipata kitu kama hivi yani. Kwa hivyo akaambia la, kuna kauli muhimu sana, maneno aliyosema huyu Bibi Khadija, hii ya kuonesha hasa imani yake ilikuwa hali gani. Tunapoambiwa katika wanawake wa peponi wanne akiwemo Bibi Fatma, Fatima Zahra, raihanatu qalbi Rasul sallallahu alaihi wasallam, mrehani wa moyo wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatma. Wanne wanawake ahsan nisa aljanna, wanne. Bibi nani? Bibi Khadija, Khadija al-Kubra, Bibi Khadija ambaye ndio alikuwa mpenzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alisimama kidete toka mwanzo wa wahi kushuka. Fikiri mwanamke huyu mtume mwenyewe anakuja na hofu, ni zamiluni zamiluni, dathiruni dathiruni, akamfunika akaambia ni khashitu ala nafsi, umeogopa ya Muhammad sallallahu alaihi nabii. Ndio ikashuka isura ya ayuha muzammil, la jambia ya ayuha nabii, ya Muhammad, ya ayuha rasul, la haya yote yametengwa pembeni, maneno ya kudekezwa hasa ya ayuha muzammil, sura maana kubwa sana. Basi kabla ya kusikia maneno haya, ile hofu iliyomjaa, hebu niambie, Bibi Khadija anampoza moyo Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuwa anatoka Madina baadaye huko Shama na Mtume, Bibi Khadija kishakufa miaka 3 kakaa bila Bibi Khadija Maka, akahamia mwaka wangapi? Baada ya kutekwa Maka miaka 8 na 3, karibu miaka 10 na anakwenda zake Madina, wanaiteka Maka, wanavunja masanamu yote 300 na wamesafisha Kaaba na uchafu wote wa ushirikina ndani yake. Baada ya kusafisha, kama Bilal panda juu, panda juu kadhini, Allahu Akbar, ingie katika Maka. Pakatekwa Maka, ikawa Maka sasa hivi Uislamu tupo ndani yake, ushirikina unatengwa. Kisoma surati Tauba, baada leo hakuna tena ushirikina ndani hapa Jazira Arabia wala katika eneo hili tukufu. Alafu Bilal anapanda, mmoja anasema huyu Muhammad hajaona mtu katika makafiri ila dhalika alghurabu alaswad, astaghfirullah, ati kunguru mweusi yule kampandisha juu, watu wote wenye heshima zao hajapandishwa. Ghurab alaswad, Bilal yule ndio anakamata bendera wa Afrika wote huko mbele siku ya Kiyama. Bilal aliyependwa na Mtume swalla sallam akamwambia, adhin ya Bilal, adhin, adhin ya Bilal. Fursa hii kila mmoja itaka. Saidina Ali kaiomba, ya Rasulullah, nipe mimi niadhini. Bilal yeye ashhadu, anashinda, anasema ashhadu. Anaambia Ali, sini inaandikwa kwa shini kwa Mwenyezi Mungu huyo. Hadha Bilal. Bilal yani ukitaka kisa chake cha Bilal na imani aliyokuwa nayo, huku anateswa katika joto lile, katika jua kali la jangwa hilo, na kuwekwa na mawe mazito tumboni, na ukashika ahadun ahad, nyie nifanyeni mwili wangu mtakavyo, moyo wangu hamtaumiliki siku moja, uko pamoja na Allah. Ahadun ahad. Hadha Bilal. Basi wakaiteka wakasafisha pale. Tayeb, turudi huyu Bibi Khadija. Wakati Mtume saa salam ana hofu yale yaliyomtokea na hajui kitu gani, anakuja Bibi Khadija anaambia, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abadan, hatokuhizi hatokudhalilisha Allah. I swear by Allah that he shall never humiliate you. Hakuhumiliate you, hatokudhalilisha na kukutilia hizaya katika maisha yako. La yukhzika Allah abadan abadan, wallahi. Na hapa Bibi Khadija hayo lilokufikia na mambo yote unayofanya. Akasema maneno Bibi Khadija pale ya kumpoza moyo Mtume saa sallam, anasema nini? Innaka latasilu rahim wa tasduqu alhadith, akasema watahmilu alkal wa taksibu almadum wa tuqri aldhaif wa tuinu ala nawaib alhaq. Haya yote haya unayofanya, halafu we mtu kwamba umepaa shetani au jini amekuvaa huko ulikokwenda kwenye pango la Hira, abadan. Anasema nini? I swear by Allah that he shall never humiliate you. By Allah. Anasema nini? Anasema you join ties of relationship, la tasil rahim, unaunganisha koo. You join ties, eh? Kwa wale wanaopenda kizungu tuna enjoy of relationship, uvunji kabisa ujamaa kabisa, uko pamoja nao katika kila njia. Na hii tokea mwanzo anatengenezwa mtu huyu ili aje kupewa kazi kubwa ambayo itahitajia yale mabadi principles zile za kidini zote ametanguliziwa, na ilhali bado dini hajajua. Wajadaka dhalan fahada, baadaye kakupa hidayah, kakuta katika kutafuta ukweli. Na kwa nini ukawa unakwenda katika pango kule, unakaa unatafuta, una tahannath, una meditate, meditation unasema, unakaa unatulivu tu, unatumia akili yako kutafakari sana na kutizama maumbile yaliokuwa juu yako huko katika mbingu, ukatizama haya, nani kayaumba huyu Mola aliyeumba yuko vipi? Nani ambaye tujue namna gani pa kumwabudu na kunyenyekea na kumtii na nini? Haya yote alikuwa na yatahannath, anakaa zaidi ya mwezi kule. Tahannuth bimaana nini? Bimaana to meditate, ukaa kwenda kufikiri namna gani ibada. Ndio hapo alipomjia Jibril na kumshukia na kumshushia wahi wa mwanzo. Basi akasema innaka nini, la tasilu rahim wa tasduqu alhadith, wewe usemi uongo, siku zote unasema kweli tu eh? Wewe you speak the truth. Alafu anasema nini? Watahmilu lkal, watahilu lkal wataksibu lmadum. Anasema kwamba nini?
You bear people's burden, tahmilu kal, shida za watu unazibeba wewe. Pahala panagombana wewe wa mwanzo kutangulia katika kupatanisha. Kila jambo la kheri kwa maslaha ya watu ulikuwa unalifanya, na utakuja kulifanya zaidi kutopopewa utume. Ndio maana yake, au sivyo? Watahmilu kal, tizama watu waliofahamu wakaweza kumkusanyia zile sifa za life yake mtume ilikuwa vipi kabla ya uhai. Amekusanya huyu bibi Khadija mkewe anayemjua vizuri, akamweleza haya. Halafu unasema kwamba watahmil wataksibu almadum, wewe unakaa you bear people's burden, you help the destitute, watu nini, taksibu almadum, watu walikuwa taabani, mafakiri, una kila msaada ulikuwa unawapa. Alafu kisha watuinu ala naibi alhaq, siku zote uko upande wa haki, siku zote alionewa la asionewe, apewe haki yake. Uko siku zote you help against vicissitude which affect people. Kama hivi ndio ilivyoelezewa kwa Kiingereza haya mambo ambayo Mtume saa sallam nani, watukrimu dhaif pia, you entertain guests. Kwa hivyo haya mambo ambayo Mtume saa sallam alikuwa akiyafanya mwanzo, Bibi Khadija akasema, haya yote anafanya, halafu anakhashitu ala nafsi, anasema mwenyewe Mtume nifunikeni, halafu ndio jini abadan, sivyo hivyo. Kesho tutakwenda kwa binamu yangu, mtoto wa nini, ndugu wa babake Bibi Khadija, mwanawe ni Waraka bin Nawfal, na alikuwa anatanassar, nilivyosema ameingia katika Unasara, au kwamba alikuwa akisoma akiandika yale yaliyokuja katika Nasara kuwafahamisha Makoreshi. Akienda kwake akaambia, ametokezea kadha kadha kwa mume wangu. Kaambia Khadija, yalitokezea hayo, ujue kwamba huyo Namusi alijaa Bi Musa na Isa aliyomjia yule, ndo huyo huyo alikuja akamjia huyo, innahu sayakunu nabiyan, atakuwa mtume. Naam, hayo uliosema hakuna ila Jibril ndo aloshuka. Hayo uliosema hakuna ila utume unakuja. Ile furaha yake Waraka bin Nawfal akaambia kwamba wala usifikiri kwamba kuja huku utakuwa uko wepesi, atatandikiwa red carpet, yani apite carpet nyekundu. La, atapambana na mambo. Hakuja mtume yeyote kabla yake ila waliudhiwa, wakateswa, wakapingwa, alafu mwisho wakafukuzwa. Ndio huyo atamfukuza Maka, awamukhrijihum, watamfukuza kweli, alipoambiwa wake anamsikiliza yeye na Bibi Khadija kwa pamoja kwa Waraka, watanitoa. Akaambia naam, hakuja mtu alikuja na ile akaachwa, lazima afukuze. Akaambia siku hiyo kama nitakuwa niko hai nitakutetea, nasra, nitakunusuru nasran muazzara. Natumia neno hili Waraka bin Nawfal, lakini hajakaa mpaka siku ya Hijra, baada ya miaka 10 na Waraka alikuwa mtu mzima, akafariki kabla hapo. Kwa hivyo maneno haya yalimpoza Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo sana, kwa kuwa sasa hivi iliyobakia alikuwa anakaa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yanamjia sasa mengine ya kumchangamsha sasa, iko anaona ruya sadiqa. Na hii ruya sadiqa kama wanavyosema ni au ruya saliha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inamjia kama falaq as-sabah, anasema kama ule kupambazuka kwa asubuhi, kule mwangaza ule, inamjia ruya, anaona yale yale, anaripiti tena tena. Mwanzo alikuwa anaogopa, alafu baadaye akawa anazoea kidogo kidogo, anaona yale mambo mema. Haya yote tahia rasul lilamal, kwa ajili ya hiyo kazi inamsubiri, lidawa. Ilikuwa anaona miezi 6, anasema imeendelea katika nini, katika kuona hii. Baadaye ikaja nini, ikaja ghafla, ikaja nini, wahi ukaanza kushuka, ya Muzammil, ya Mudaththir na mengineyo. Wanasema ruya almu'min ni sahihi. Na Mtume sasa miezi 6 hii katika ukilinganisha na miaka 23 ya dawa, miezi 6 mara moja, miezi 6 ya pili mwaka, sio? Sasa miaka 3, miezi 6 inakuwa sehemu ngapi katika sehemu za miaka 23? Sehemu moja katika ngapi? Katika 46, 23 mara mbili, nusu nusu kila mwaka mara mbili, mara mbili, mara mbili, miaka 23 kwa mara ngapi? Nusu nusu, miezi 6 mara 46. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasadaqa qawluhu, aliposema amesadikisha kwamba ru'ya almu'min au ru'ya saliha juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, sehemu moja katika sehemu 46, hadithi sahih. Juz'un min nini?
Min 46 juz, 1 upon 46, yani ya utume nubuwa. Na akasema Mtume sasa ruya saliha, atasema kwamba itakuja wakati lam yabqa, haitobakia min nubuwa utume ila almubashirat. Almubashirat, wakauliza qalu wama almubashirat, qala nini ya mubashirat ya kukubashirieni mambo ya kheri? Akasema ruya saliha, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo utaona kwamba ruya saliha, mtu mwema, mtu akaona mambo ya kweli ya sura saliha, hii kubashiria mambo, kumzidishia imani. Mtu akishakuwa ni mtu ambaye nini, mwenye imani kubwa, na Mwenyezi Mungu anataka kumkirimu, huja akampa ruya saliha. Huyu kamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sasa anamwambia hivi katika ruya, na hawezi la yatamathal bi shaitan. Ruya mtu akimwona Mtume, man raani fil manam faqad raani, ananiona usingizini basi ameniona. Na watu wa kheri wanaopindukia mipaka katika takwa na ihsan, watu kama Mwenyezi Mungu anawakirimu, anawajalia wanamuona Mtume usiku, wanabashiriwa mambo kadha kadha. Utaona watu wengine wanakufa uso unacheka, furaha yake, sababu ni watu wa kheri wanastahiki haya. Mwenyezi Mungu anawapa mubashirat zinakuja, na mubashirat zinakuja kwa njia ruya, hazitumiwi kama ndo hoja katika mambo ya kisheria abadan, si hoja bali nini, liyatmainna nafsi, liyatmainna qalbi, itminan. Kwa hivyo utaona hapa kwa ufupi, tutasimama hapa leo utangulizi namba 1, kesho tutaendelea katika utangulizi namba 2 inshallah. Tutazame hii sura ni tukufu sana, na mwanzo wake na mambo yaliyotajwa ndani yake na nini la alaka baina sura hii na sura iliyopita. Haya inshallah katika darasa kesho. Bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.